Kampuni ya Donta TV wanakuja na series mpya ambayo imepewa jina la Siri ya Pete. Promo imetoka na series inaonekana kuwa kali kwa fakti kadhaa ambazo nitakupea hapo mbele, na katika hili ni kuunganishie kwamba mwishoni, baada ya kukupatia ABC kuhusu promo, nitakujuza kuhusu update ya next part ya penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi series, because mategemeo ya mashabiki walikuwa wengi, walitegemea leo saa 7 ama saa 8 basi ingetoka, lakini kuna taarifa fulani hivi mpya lakini nzuri, wala usiwaze. Mwishoni nitakupatia update ili uweze kuelewa zaidi. So wacha nikupitishe kwenye concept za muhimu kulingana na matokeo yaliyopo, na kwa namna nilivyoichungulia kwa macho yangu kuna impressive events nyingi sana, yani matukio ambayo yanahamasisha na kuvutia mno. Hakika hawana kazi mbovu mbovu as kama jinsi ambavyo tunawajua. Sasa ngoja nikupatie matukio kadhaa. Moja, promo inaanza kutuonyesha kwamba huyu ambaye anazungumza na Kelvin anaitwa John. Wakiwa hapa inaonekana John kuomba ushauri kwa Kelvin wa kuwa kama yeye. Yaani John anaonekana kwamba ni fukara sana, hivyo anatamani kuwa na maisha ama mtindo wa maisha ambao Kelvin anao. Lakini Kelvin anaonekana kumpatia baadhi ya maneno ambayo yanaashiria kuwa kuna namna imetumika mpaka Kelvin kuwa na maisha mazuri, hasa ikionekana kuna utajiri wa kishirikina ambao unamfaidisha Kelvin. Hivyo John akaona kama mbwai na iwe mbwai, potelea pote, yupo tayari kwa kila kitu. Sasa baadaye tunakuja kumwona John huyo akiwa na maisha mazuri sana na yupo kwenye ofisi yake pale, wapo na Kelvin, na inaonekana anataka kujitoa kwenye mfumo baada ya kuwa na mambo ni mazito, na mfumo huo ndio ambao ulimpatia utajiri. Hivyo wakiwa wanazungumza na Kelvin, anaambiwa ili kujitoa kwenye mfumo inakupasa kuitafuta pete. Na ni nani huyo ambaye ana pete? Pete hiyo ipo na Loveness. Sasa swali ni je, Loveness pete hiyo aliitoa wapi? Perfect. Kwa mujibu wa sentensi za Loveness inaonyesha kwamba mama yake alipoteza uhai, na punde baada ya kupoteza uhai hakuwa na kitu kingine cha kuweza kumwachia Loveness zaidi ya pete. Sasa Loveness akiwa hapa akawa anazungumza baadhi ya maneno ya kuweza kulaumu kwamba kwa nini baada ya kupoteza uhai mama ukaamua kuniachia pete, kuniachia mali, mashamba na vitu vingine vingi, sawa? Na kwa jinsi ambavyo inaonekana Loveness anatambua hiyo pete ina kazi gani na ina ushirika gani na maisha ambayo mama yake alikuwa anaishi hapo awali kabla uhai haujamtoka. So connectivity ya John pamoja na Kelvin na mahusiano na hiyo pete ipo hapa ofisini, ambapo John anaambiwa na Kelvin ili kujinasua kwenye hilo janga ama kwenye huo mfumo lazima uipate pete, na pete hiyo ipo na Loveness. Sijui kama mnanielewa eh? Sasa issue inakuja kuwa ni ngumu pale ambapo kuipata pete hiyo, kwa maana John mpaka kaipate pete hiyo lazima uhai wake utakuwa umeshamtoka. Yaani katika harakati za kufuatilia pete hiyo, wakija kugundua wahusika wenye pete kwamba anafuatilia ili aipate pete hiyo aweze kujinasua, ana uwezo mkubwa wa kupoteza maisha kabla hajaipata. Kwa hiyo anapewa onyo namna ambavyo anatakiwa afuate miiko na sheria kadhaa, lakini uhai wake upo rehani kuweza kuchomoka. So baadaye John anaonekana kwamba mbona kama mpango mkakati ni mgumu sana, anaamua kumtafuta rafiki yake kama sikosei, kwa sababu tunakuja kuonesha kwamba John yupo na Malesa kwa mganga, wanatafuta namna ya kuweza kujinasua na huo mfumo. Mganga anamwambia kwa sababu umeshajiorganize kwenye mfumo, haiwezekani, mmeshakula kiapo cha kumtumikia shetani, kwa hiyo uwezo wa kujitoa ni mgumu sana. Unaona eh? Na isitoshe huyu John alikuja kuonekana kwamba analalamika sana na kulia kwa machozi mazito, akimwambia Amina kwamba yeye hana uwezo wa kumzalisha mwanamke mtoto au kumpatia mimba akazaa mtoto, maana yake hana nguvu za kiume, jogoo hapandi mtungi na wala hawezi kuwika. Kwa hiyo bado mambo yake inaonekana kama vile yalikuja kutatuliwa baadaye baada ya kuingia kwenye mfumo, lakini kwenye kujitoa sasa ikawa ni ngumu, kwa sababu kuna shida kadhaa ambazo zinakuja kumkuta hapo mbele, ama kuna mambo ambayo anayaona kwenye maisha baada ya kuingia kwenye mfumo wa kupata pesa na utajiri yanamtesa sana. Tunatoka hapo tunatupwa huku kwa Loveness. Loveness akiwa chumbani kwake anazungumza baadhi ya maneno ambayo yanaashiria kwamba kuna namna anataka aitumie pete hiyo kuweza kufanya vitu fulani, na akiwa hapa anakuja kuamua kufanya jambo ambalo linastua kidogo, kwa sababu mwisho wa siku pete inakuja kuonekana inatoa mwanga, sawa? Ni kama vile mwanga wa kichawi. Na ghafla binivu tunahamishwa hapo, tunakuja kuonyeshwa kwamba kwenye kauchochoro fulani kuna kanjia kama unapopaona hapo, tunamuona mtu kama jini sio jini, mchawi sio mchawi, ni kama agent wa kuzimu. Ni nani? Ni Mr. Kisinja akiwa amevaa red clothes kiasi cha kwamba ni kama ametumwa akafanye kazi fulani. Je, ni harakati za kwenda kuutoa uhai wa John ama ni pete ambayo imemuita huyu Kisinja aje kufanya kazi na Loveness? Kwa hiyo hiyo ni tuseme ni fumbo ambalo linatupatia mtiririko wa matukio ambayo huenda ndiyo ambayo yatakuja kuibua series katika episode ya kwanza. Kwa hiyo huu ni utangulizi ambao binafsi nimeona ni mzuri kwa sababu fact is fact na concept zinapatikana na impressive events kama unavyoziona ni nzuri hakika. Nimependa jinsi ambavyo Loveness amekuja na mfumo mpya, amekuja kuigiza kama ni binti ambaye anamiliki pete ya kichawi yenye mambo mengi. Je, John atafanikiwa kumpata Loveness kwa njia ipi na uhai wake utakuwa salama kweli? Muda huo Kelvin mpaka sasa hatujui kama kajinasua kwenye mfumo ama imekuwaje, na kama bado yupo kwenye mfumo, maana yake uwezekano mkubwa hii series kuwa ya moto ni mkubwa, kwa sababu unajua mtu akiwa katika mshamzoea love story, lakini hii ni ya moto zaidi kuliko series ambazo huenda Donta ameshawahi kuzifanya nini? I mean, Kelvin ameshawahi kuzicheza. Otherwise sijajua jinsi ambavyo itaanza, lakini hapa mwanzo jinsi ambavyo nimekupatia ABC, unaona kabisa series ni ya moto mbaya mbovu, si ndio? So hebu niambie wewe unaonaje? Moto ni mzito ama ni mwepesi mwepesi, ama unasubiri itoke ili kiwake zaidi? Mwisho ni kujuze kuhusu update ya Penzi la Mtoto wa Bosi katika kipande ambacho kinafuata. Kesho inatoka, kwa maana Jumatatu saa 7 au saa 8 hivi inatoka, kwa sababu Jumamosi na Jumapili ni siku za weekend. Yes, mapumziko. Kwa hiyo Donta TV huwa wanatumia muda huo kuweza kuandaa hizo kazi zikae sawa, ili mwanzo wa wiki mpaka mwisho wa wiki kila kitu kieleweke. Ni kazi mwendo mchwabwino, kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni kazi kila siku, sawa eh? So mimi nipo hapa kupokea maoni yako kuniambia hii Siri ya Pete series ambayo inakuja unaiona kwa ukubwa gani? Of course Donta hajawahi kufanya kazi ambayo haina ubora eh? Kazi zake ni smart na zinaeleweka, zipo vyema sana. Hebu drop comment yako ili wanafamilia watambue hoja zako, walau wachangie maoni yako ambayo utawatoa, kwa kuwa watakuwa wameshafahamu kile ambacho umekizungumza. Cha msingi tu zingatia kuandika comments ambayo haikiuki maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo haieleweki, as kila siku nazungumza kwamba itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.